Ninayo heshima kubwa sana kumleta kwenu sasa mtumishi wa Mungu Mchungaji Askofu Donald Kawishe ili aweze kulihudumu neno la Bwana. Na anapokuja weka makofi yako kwa Bwana Yesu. Karibu sana baba.
Namkumbuka ndugu yangu jana alisema kutumia sauti ndogo na mwitikio unakuwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri mic ilikuwa mute kidogo, kwa hiyo naomba tupige makofi mengi mengi kwa mfalme Yesu. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye anajua miaka mingi mbele yetu. Huwa na nikisoma Biblia huwa napendaga kujiuliza maswali mimi mwenyewe. Wakati Mungu alipokuwa anaongea na Abrahamu akimweleza ya kwamba atakuwa ni baba wa mataifa mengi, wakati umri umeenda, hana mtoto. Alafu akamwambia hilo taifa utakalolizaa kwanza litakuwa ni watumwa katika nchi ya ugeni. Akampa mpaka na muda watakaokaa huko miaka 400. Hana mtoto, ni mzee. Mungu anampa plani ya miaka 400. Maana yake ni nini? Kuwepo kwetu hapa Mungu alishajua siku nyingi. Sisi ndio tuna realize kwamba alipanga tuwepo hapa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo napenda nimshukuru huyu Mungu ajuaye, na alijua kwamba nitasimama, atanitumia tuweze kuhudumiana. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop kwa kuniheshimu, kuona kwamba mimi Mungu aweza kunitumia kuzungumza na watu wake. Na pia nimshukuru sana Bishop Dr. Kiriama, japo mimi na yeye tunaelewana tu, namuita mjomba na anaelewa na ananikubali. Hivyo vingine vya udokta na askofu huwa sisi tulishaweka huko pembeni, maana ndio vinavyoleta shida na kulitaabisha kanisa. Kwa hiyo namshukuru sana, ambaye ndiye sababu ya mimi kuweza kufahamiana na familia hii ya MTBC. Nilikuja mwezi wa 4 nakumbuka chuoni hapa kuja kufundisha, nikakuta huko kumbe kuna nilikuwa nafundisha alafu nafuatiliwa kwa karibu, mimi sikujua. Sasa yale ambayo Mungu alikuwa anazungumza kunena kupitia kinywa changu, nahisi yalikuwa na uhai na uvuvio. Mama Bishop akaenda kumwambia Bishop, hapana, kuna mwalimu yuko pale, naomba ukutane naye. Kweli tuweza kuonana. Ile tumeingia ofisini kwake tu, tulienda na dokta. Naomba mumshukuru Mungu, askofu wenu ana sikio sikivu, yuko very sensitive kutisema. Hiyo naomba mumpigie Mungu makofi kwa ajili yake. Akasema hapana, tunapanga kongamano mwezi wa 8, lazima uje. Sasa kabla sijaja, yeye akaja Dar es Salaam, tukaonana, tukatembeleana, fika nyumbani, fika kanisani, tukaenda kanisani, ndio nikamfahamu na Miriam. Ndio maana jana nikasema anastahili kupongezwa kwa sababu yuko katika mazingira magumu na kwa muda mfupi Mungu ameweza kumtumia. Kwa hiyo napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama pia kuweza kwa sababu pia ya kunifikisha tuweze kuwasiliana na baba. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa Mungu amenipa mke ambaye mwaka huu mwezi wa 10 tunatimiza miaka 30 ya ndoa. Naomba nifanye zoezi hilo sasa hivi tufahamiane, na ningeomba asimame. Sema tu kwa sababu tunataka tuende kwa kilichotuleta. Tuna mambo mengi ya kuzungumza katika kuishi miaka 30 pamoja, namna nilivyompata. Mimi ni mzaliwa hapa, nilizaliwa Sijaokoka, lakini Mungu alikuwa ananifahamu. Alikuwa anajua future yangu itakuwaje. Sasa wakati ninaomba, moja ya mambo niliyoomba nimwambie Mungu, nikifika kuoa unipe mke anayetoka kwako, atakayenipenda mimi, atakayenipenda, atakayewapenda nitakaoishi nao. Maana nilikuwa najua nitaishi na watu wengine, wadogo zangu, dada zangu, si unafahamu Afrika. Na katika yale ambayo Mungu alinijibu ya kwanza, nilimwambia Mungu, naomba unipe moyo wa nyama, uniondolee moyo wa jiwe. Hata ukiniambia linatoka wapi sijui. Sikujua kwamba liko kwenye Biblia. Mungu aliniongoza kuomba hivyo. Sasa baada ya kuja kuokoka ndo nikasoma nikakuta, kumbe hili neno liko kwenye Biblia kwamba Mungu anipe moyo wa nyama, aniondolee moyo wa jiwe na anipe roho wake apate kuniongoza katika sheria zake, na kwamba nitakapomaliza shule niweze kufaulu. Nilikuwa napenda sana kusoma, niendelee na masomo, na Mungu alisikia akanijibu yote. Sasa wakati niko chuo ndio nikamkumbuka, niliomba mambo mengi na moja ni la mke. Nikamwambia sasa Mungu, naona kama wakati umefika. Sasa mimi naomba niko kijijini huku, mke wangu yuko mjini. Lakini Mungu akatengeneza mazingira ya kuweza kukutana. Tulikutana kanisani. Sikuzaliwa naye wala kijiji kimoja wala kusoma naye, ila tulikutana kanisani. Lakini kwa sababu wakati huo nilikuwa sina mpango wa kuoa, nakumbuka tukiwa kanisani Bible study, yeye ni mwanafunzi kaingia na uniform. Ameingia tu Mungu akaniambia huyo ni nyumbani kwenu. Lakini sikuelewa maana yake nini, kwa sababu saa hizo sina wazo la kuoa. Huyu ni wa nyumbani kwenu. Hiyo ndio. Ilipokuja kufika wakati sasa akawa nyumbani kwetu. Na huu ni mwaka wa 30 kuwa pamoja. Unajua Mungu huwezi kumuomba mkate akakupa jiwe. Katika miaka yetu 30 hatujawahi kugombana wala kupandishiana sauti. Kwa nini? Anajitambua, najitambua, tunatambuana kwa nini Mungu ametuweka pamoja. Mungu ametubariki, tuna watoto watatu. Mzaliwa wetu wa kwanza ni binti, ana miaka 28. Wa uzao wa pili nilimwomba Mungu, sasa umenitangulizia binti, ukitupa tena mtoto mwingine utupe wa kiume. Mungu akanisikia faster. Akanambia hilo tu, akanipa wawili kwa wakati mmoja. Ni wakubwa, wameshamaliza chuo kikuu, na mmoja tuko naye, yuko katikati yetu. Kwa hiyo naomba Gift, kokote uliko usimama, sijui uko wapi. Huyo ni kijana wetu. Hebu njoo. Nimemuita makusudi. Ananipenda sana huyu mtoto, na mimi pia nampenda, ni mwanangu. Sasa anaiga kila ninachokifanya. Naomba nisikilize kwa makini, kwa sababu ndiko somo langu litaka kupita. Kwa hiyo kila ninachokifanya anachungulia. Nikivaa nguo naye atataka avae hivyo hivyo. Ukitaka siku yake iwe nzuri leo, tukitoka tu hapo nje, mwambie unafanana na baba. Sasa lakini namshukuru Mungu katika kufuatilia hivyo, yeye mwenyewe anajua. Napenda sana kujifunza neno la Mungu. I can spend hours and hours kwenye neno. Mpaka saa nyingine namwambia Mungu, naomba niondolee. Naona kama nimekuwa addicted. Kwa sababu kila unaposoma neno la Mungu naliona tamu. Biblia inasema neno la Mungu ni tamu kama sega la asali. Kwa hiyo ukienda unaona unavutwa, tunavuta. Naweza nikamka saa 10. Wakati mwingine mama chai anaweza kuja kunitia saa 5. I enjoy it. Nafurahia. Kwa sababu Unajua Biblia is a hidden gold. Kila kitu kiko pale. It's hidden of course. Kwa sababu Biblia inasema ni fahari, ni utukufu wa Mungu kuficha mambo, na ni utukufu wa mfalme kuya search out. Sasa ameyaficha wapi? Hata tunaposema tunamtafuta Mungu, tunamtafuta wapi? Je, tunamtafuta kwenye mapango? Tunamtafuta mlimani? Yesu alipofufuka wanafunzi wake hawakumjua, maana ameingia kwenye utukufu. Walimjua akiwa kawaida, karudi kwenye utukufu wake hawakumjua. Anaongea nao hawamuelewi. Biblia inasema akakaa nao akawafunulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwamba I'm there, kwamba nimefichwa kwenye neno. Sasa ni wajibu wetu sisi kumsearch out na kumfanya apate kuonekana katika maisha yetu. Sasa kijana ananiona, anachungulia na ofisi yangu pale, akichungulia akiona taa inawaka, anaamka naye kaanza. Akanambia, baba, naomba niwe nakuwa na kipindi na wewe unifundishe. Kaorganize mpaka watu wazima. Njoo, wanakuja pale nyumbani na kuwa na muda na wao. Kwa hiyo nimetaka kufanya hivi kumencourage, na kweli na mimi nimesema nitajimimina kwake kwa sababu ameonyesha desire. Yuko very serious, yuko straight. Ni jana yuko kwenye mambo ya media. Amekuwa kwa TBC kama mmewahi kumuona pale. Sasa hivi ametulia, ajifunze neno la Mungu kwanza. Sasa sikupi nafasi ya kusalimia, utasalimia siku nyingine. Ila kama mnataka siku yake iwe nzuri, mwambie unafanana na baba. Nilikuwa na iPad yangu ikabidi achukue. Nikanunua kompyuta akachukua, nikamwambia wewe chukua tu. As long as anataka kufanana na baba. Akamwambia lakini baba, si hata neno linasema alivyo baba ndivyo alivyo mwana. And that's where I'm going to start the word. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante kwa kuwa unatupenda watoto wako. Unatuwazia yaliyo mema. Umetukusanya mahali hapa kwa sababu ulisema, nikusanyieni watu wangu nipate kuwafundisha kuyashika maneno yangu, wajue jinsi ya kunicha siku zote za maisha yao na kuwafundisha watoto wao. Tazama, ulisema na Dickson kwamba akukusanyie watu wako. Amefanya hivyo, ametimiza sehemu yake. Watu wamekusanyika na wako tayari kukusikia wewe Mungu. Asante kwa watumishi wote ambao umewaandaa katika kongamano hili. Unene kupitia wao, ukinena na watoto wao, ukitufundisha Bwana jinsi ya kukucha wewe siku zote za maisha yetu, lakini pia tuwafundishe na watoto wetu. Asante kwa mwalimu aliyetangulia. Asante kwa ufunguzi. Na sasa Bwana, tunaendelea kujitiisha chini ya uwezo wako, chini ya neno lako, kama alivyosema Paulo, na waweka katika mikono ya Mungu na katika neno la neema ya uwezo wake. Na ungojeze mdomoni wangu, adui asipate nafasi katika kinywa changu. Na tumekuja hapa uyasafishe na kuyaponya macho yetu, tukuone kama ulivyo Bwana, tufanye kama unavyofanya, na sikio lenye kusikia tunene kama tunavyosikia, kwa jina la Yesu Kristo, ili ukatukuzwe Bwana. Neno lako linasema kila siku utu wetu wa ndani unafanywa upya, lakini pia kila siku utu wetu wa kale ni siku ya kusulubiwa na kuuawa, ili utu upya utokee. Hata siku ya leo ni siku ya kufanya upya, na mtu wa kale aendelee kutoweka, mtu mpya aonekane, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Ninaomba na kuamini usikie, amen. Amen. Nimegundua watoto nyumbani huwa wanaangalia, akionekana mmoja anapendwa zaidi inaleta shida. Sasa nina watoto wawili, mmoja ni huyo aliyekuja Mbele ni mwanangu wa kibiolojia, lakini ananitambua mimi ni baba yake wa kiroho. Na anawaambia watu kabisa, baba yangu anaitwa fulani, lakini baba yako wa kiroho anaitwa fulani. Sasa nina mwana wa kiroho ambaye nimekuja naye, ambaye ni mchungaji yuko pale Kibaha. Naomba Yohana, simama pale ulipo. Ni mwanangu wa kiroho pia na anaendelea vizuri. Sehemu kubwa ya kile ambacho nilikuwa nataka kufundisha ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu. Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza, ni kweli, lakini kuna neno la wakati. Kuna neno ambalo Mungu anataka lisikike. Nimekuwa na ushindani mwingi ndani ya moyo wangu. Nifundishe nini? Mbona Mungu mambo ni mengi ya kufundisha ambayo bado tunahitaji kuyafahamu. Sasa huwa napenda kuconfirm kama kuna anayetangulia mbele yangu akikanyaga zile chords ambazo ndizo ambazo Mungu najua imekubali. Wanamuziki watanielewa nikizungumza habari ya chords. Nimependezwa sana na praise team, ila kuna chombo kimoja naomba msikikosee tafadhali. Mimi katika maisha yangu, huduma yangu imezaliwa katika praise and worship, huduma ambayo nimeifanya kwa miaka 20. Nimehudumu sana kwenye mikutano ya ile ya Jangwani nyakati zile, wakija kina Bonnke, kina Roy Daman. Hata hapa Moshi tuliwahi kuhudumu kipindi fulani, alikuja Roy Daman. Sasa mimi nilikuwa ni praise leader, nilikuwa napiga chombo kimoja kinaitwa bass guitar. Kwa hiyo naomba hicho kisikosewe. Yule alikuwa anapiga hapo amenigusa, nikamwambia hizo hapo sawa. Tumeelewana, yeye ameniona na mimi tukaonana, akamwambia. Na kama anaufahamu atajua huyu mtu anajua. Mbona keyboard sikumwambia, hata rhythm kule sijamwambia. Ni chombo changu hicho. Ndivyo Mungu alivyoniumba. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hiyo timu. Sasa neno ambalo Mungu amenipa kuanza nalo, amezungumza Bishop. Neno ambalo tunalifahamu kabisa, sio geni. Hakuna neno geni kama sisi ni wasomaji wa Biblia. Hakuna neno geni, isipokuwa tofauti iko hivi. Unaweza ukafungua Biblia, karatasi zile ukazifungua, lakini bado ikawa imefungwa kwako. That's where the problem is. Tatizo liko hapo. Tunafungua Biblia lakini bado imefungwa. Kuna mtu mmoja katika Biblia, Toashi. Alikuwa ni mtu mkubwa mwenye cheo, wote tunafahamu. Alikuwa chief accountant. Alikuwa anampenda Mungu. Alikuwa anamcha Mungu. Alikuwa na kiu. Akaenda ibadani kama tulivyokuja. Ibada ikafanyika. Mchungaji kaongoza ibada yake. Ibada imeisha, akawa anarudi zake nyumbani. Lakini kile kilichofundishwa hakukielewa. Kikamsumbua sana njiani. Anarudi nyumbani akiwa hajaelewa. Amekuja haelewi, anarudi haelewi. Sasa na kwa kuwa ni mtu mkubwa na ni mtu wa mahesabu na fedha, sema sasa nimetumia muda wangu, gharama yangu, alafu natoka sijapokea kitu. Lakini kwa sababu Mungu, ninachompendea Mungu ndio hicho, ni mwaminifu na wa haki. Amesema ukiwa na kiu naye, ukiwa unamtafuta kwa moyo wa kweli, ataonekana kwako. Sasa wakati anarudi nyumbani, akawepo mtu anayeweza kumsaidia, anaitwa Filipo. Filipo yuko kwenye programu yake, hakuwa na mpango wa kwenda njia ya jangwani. Na hiki ndicho ambacho alikuwa anazungumza Bishop hapa. Tuwe wasikivu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akamwambia, bwana, shika njia kwenda jangwani. Anashika, anaenda wapi hajui. Na hapo ndipo Mungu anapotaka tufike, unakwenda usikojua. Maana shida yetu tunataka tujue ili tuone tutakubali au tutakataa. Ndio shida inachotusumbua. Wanasema obey blindly. Natakiwa utii kiupofu upofu, tuhitaji kujua. Mambo ya Mungu ni utii, kujua kuna kuja baadaye. Akaenda. Sasa wakati anaenda ndo akamwona yule toashi yuko kwenye gari. Mungu akamwambia, Roho Mtakatifu akamwambia, sogea karibu na gari. Kati. Sasa Akamkuta yule towashi sasa anasoma. Akamuuliza, nadhani walisalimiana, habari za leo? Naye akamuuliza, vipi, yanakuelea unayosoma? Asema bwana wangu, mimi nitaelewaje nisipoeleweshwa? Biblia inasema Mungu akaanzia andiko hilo hilo. Na hapo ndipo unapompendea Roho Mtakatifu. Kisha kuwa mtiifu kwake, akikuita wewe itika, hutajitafutia ujumbe, atakupa yeye, si amekutuma? Huhitaji kuhangaika, wewe itika, nenda. Akaenda akafika kanzi, anasema kanzi andiko hilo hilo, akamwelewesha vizuri ina maana gani, mpaka anaokoka. Alipomaliza kuokoka na kubatizwa, biashara ikaishia hapo hapo, hawakuonana tena. Biblia inasema yule towashi alienda nyumbani akiwa ana furaha. Huwezi kukutana na Yesu kaondoka umekunja ndita, haiwezekani. Kama umekutana naye ukakunja ndita, una matatizo. Lazima ufurahi ukikutana naye, kwa sababu atakufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Filipo karudi zake. Maana yake ni nini? Tunahitaji wale ambao Mungu amewapa uwezo wa kuifungua Biblia katika maisha yetu. Kufungua karatasi sio hoja. Sawa? Lakini pia si kila mtu
Anaweza kufunua neno la Mungu kwako. Ingekuwa ni kila mtu, yule bwana angeondoka akiwa ameelewa. Ndio alichokuwa anasema Bishop. Kuna maandalizi, Mungu hajasema, wewe mkazako wewe unaleta ya kwako. Kwa hiyo unashindwa kuleta ufunuo. Unajua watu wa Mungu, bahati nzuri tuko na wachungaji hapa na watu wa madhabahu kama tulivyoambiwa. Unajua kanisa, nimependa ile neno lilosema kwamba baraza la Mungu. Hili ni baraza la Mungu. Tumekuja kwenye baraza la Mungu kwa sababu kanisa maana ni baraza la Mungu. Sasa kama ni baraza la Mungu ama ni bunge la Mungu, tauniwia radhi kwa maana hii, mimi sio mwinjilisti, mimi ni mwalimu, na nataka uelewe, sina haraka ya kumaliza. Nataka uelewe, hata kama ni pointi moja, nenda na hiyo. Kumaliza somo haitasaidia, nikamaliza somo ukatoka hujaelewa kitu. Kwa hiyo kwenye bunge, labda niulize, baraza la watunga sheria za mbinguni tutaona mbele. Kwenye bunge wanafanyaje? Si wanakaa kama walivyokaa? Kwa nini? Bunge ama baraza ni concrete thinkers. Kwa hiyo tuko hapa tunaoongoza watu wa Mungu kumsikiliza Mungu anasema nini, tupeleke kwa watu wa Mungu. Let us not be emotional. Emotions zinatudanganya mno, and we hide behind emotions. Maanake msisimko isituongoze, isitudanganye, na tunajifichia kwenye misisimko. Tuko kusisimuana hapa, sawa? Tuko hapa. Biblia inasema Paulo aliingia akahojiana na wale watu kwa maandiko, kuwaprove kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Walihojiana. Si hata Mungu amesema njoo tuhojiane, eleza mambo yako.
Substance. Yes, kitu kiini cha kushikika chenye uzito. Ndicho watu wanachotaka. Kama kuna wanaokuja kuimba, siweke kanda nyumbani. Hatuji kuimba. Kwanza sisi ndio wimbo wenyewe. That's not a song.
Samahani, nimesema mimi nimekaa kwenye praise 20 years. Najua weaknesses zilizoko kwenye praise team. Mpaka nilipo nikaamua, kwa sababu kosa nililoliona au udhaifu uko hapa, wakati watu wengine wanahudumiwa, praise ndo wanahudumu. Huku watu wanaombewa, wao wanaperform. Wakishamaliza wanateremka wanaenda kukaa, hawaombewaji. Unaona? Mimi niliingia kwenye praise kwa sababu nilikuwa nampenda huyu Mungu. Nilikuwa nikienda kwenye mkutano kama hivyo nisema Jangwani, semina, wapi wapi, nilikuwa natembea na daftari langu. Nilikuwa napenda sana kujifunza. Toka mwaka 88 na notes zake nilizofundishwa na walimu mbalimbali. Nilikuwa naongea na Bishop Kilinga Kalinga. Tumefundishwa na kina Kiwinda na kina Kibona, walimu wetu enzi hizo wa YWAM. Ndio waliotulea wakatuwekea mbegu ya kutusaidia tusije tukaingia kwenye imani zisizofaa. Kwa hiyo nilikuwa na kiu. Sasa tulikuwa tukitoka unakuta wengine wako huko wanatia story, hawana habari, si wameshamaliza kazi yao ya kuperform. Kikawa kinaniuma. Kingine, wakati sadaka zinatolewa wao wanaimba. Wakimaliza wanaenda kukaa, hawatoi sadaka. Sasa kwa kuwa nilipita huko, na waomba ndugu zangu ambao mko kwenye praise and worship, msijisahau, ni kwa hasara yako. Usije ukafikiri umeswepa. Toa hiyo sadaka, unajiconnect na madhabahu na Mungu mwenyewe. Lakini la pili, spend hours kwenye neno la Mungu kabla ya kuja kuperform. Mimi nilikuwa namwambia Mungu, sio kwamba ambao wanafahamu kwa nyakati hizo, nilikuwa nikipiga bass mambo yanatokea. Nakumbuka tulikuwa pale Diamond Jubilee, alikuwa mtumishi wa Mungu anaitwa John Ekadit, alikuwa anatafsiriwa na pastor wako Carlos. Nikawa napiga lile bass, aliniangalia kwa sababu ilikuwa ina, mimi nilikuwa nakipiga hivi, namwambia Mungu, nahamisha moyo wangu kwamba ninavyopiga hivi, zile vibration za ile gitaa iwe ndio moyo wangu naenda upeleke sifa kama Daudi alivyokuwa anapiga kinubi, pepo anatoka. Akanifuata akaniambia, you have a very good touch, keep it up. Alishindwa kujizuia. Unajiombea, mtu wa Mungu. Usikimbilie tu ukasikia utamu wa lile gitaa ukinanda au unaimba vizuri, ukimaliza unakuwa ni mtu mwingine, ufanani na ulichokuwa unakiimba. Kwa hiyo niwaombe watu wa ndugu zangu mlioko katika eneo hilo, please, tafadhali, kama tunamaanisha mambo ya Mungu, let us be serious. Sawa eh? Katika vitu ambavyo Mungu alinipa, sifanyagi mzaha, niko very serious in everything. Niko serious kwenye maisha, niko serious kwenye kazi ya Mungu. Nimekuwa nikifanya kazi na huku namtumikia Mungu pasipo kuchoka, pasipo kupunguza, mpaka nikafika mahali Mungu akaniambia sasa yatosha, concentrate kwenye neno. Na sehemu kubwa Mungu amekuwa akinitumia kushirika na watumishi wa Mungu. Na niliingia kwenye huduma kupitia hiyo ndio kusema. Nilikuwa ni chuo, timu yetu ya Praise and Worship ikaenda. Kumbe yule principal ananifuatilia. Walikuwa wakija, naenda airport, najitolea na gari yangu, naenda kuwachukua, nawaleta, nawapeleka Morogoro. Kumbe yeye anafuatilia. Huyo ndio Mungu alimtumia kunispot kutoka kupiga gitaa
Leo hii nasimama mbele yako na kufundisha na unanisikiliza. Na Mungu ameniamini, amenipa kanisa ambalo ni mwangalizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tuende kwenye neno la Mungu. Najua sina haraka, hata kama utaondoka na point moja leo, it's okay. Ni Mathayo 16, hiyo uliyosema Bishop. Nikasema sasa huyu, lakini kwa kuwa ni roho, acha tumtii. Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 18. Alilisema nikawa nimecheka. Nikasema asante Roho Mtakatifu, basi niko kwenye reli. Mathayo 16, 13 mpaka 18. Anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakatoa majibu walivyokuwa na mtathmini Yesu. Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Maana yake ni nini? Maana yake watu walikuwa hawana uhakika, wamechanganyikiwa. Ila naamini katika hawa waliotajwa hapa kuna mambo ambayo Yesu aliyafanya yanayofanana na hawa watu walioyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wamesema ni Eliya, Yohana Mbatizaji, Yeremia, unabii, maana yake alifanya, aliwabeba wote, aliwakombaini wote pamoja. Akamwambia okay. Akamwambia sawa, tuachane na watu. Ninyi niko na ninyi kila siku. Tunaamka pamoja, tunakula pamoja, tunaomba, tunahudumu. Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Sasa mimi swali ninalojiuliza hapa. Sasa Yesu unauliza watu wanayokujua wewe ni Yesu na wanakuona. Una maana gani? Sasa jibu alilotoa Petro ndilo linalotuashiria kwamba kuna kitu alichokuwa anakitafuta Yesu. Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Namba moja. Pili, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini hakumwambia wewe ni Yesu? Hebu tufikiri pamoja hapo. Kwa nini hakumwambia wewe ni Yesu? Ni sasa na nimuulize Bishop. Mnamuonaje Bishop? Anaitwaje? Mimi sisema si Dickson, si Donald. Lakini hapa Yesu si kwamba alikuwa anazungumzia swala la jina. Alikuwa anazungumza swala la identity, utambulisho. Kwamba pamoja na kwamba kwa nje anaonekana tunamjua ni Yesu aliyezaliwa na Mariamu, analelewa na Yusufu, lakini kuna kitu ndani yake ambacho kinatakiwa kitambulikane. Akasema wewe ni Kristo, lakini pamoja na Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili. Unaona, hii sio suala la akili, ni suala la ufunuo. Mambo mengine utasoma kwenye vitabu, utasoma darasani, lakini Mungu haji kwa kumsoma kwenye vitabu. Mungu unampata kwa ufunuo na kwa jinsi unavyo spend muda na kufellowship naye. Mambo ya Mungu sio swala la akili, ni swala la revelation, funuo. Aha. Wala alafu anasemaje? Bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye kakufunulia. Huku Petro anasema wewe ni mwana wa Mungu, ni Kristo mwana wa Mungu. Alafu huku Yesu anasema Baba yangu amewafunulia. Hakusema Mungu wa mbinguni, anasema Baba yangu. Kwa hiyo kuna suala la utambulisho, suala la mahusiano. Mambo mawili hayo. La tatu, anasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kutoka utambulisho kwenda mahusiano, ghafla kuna ujenzi wa kanisa hapo. Kanisa linatajwa hapo. Na kanisa amesema ni la nani? Amesema nitalijenga kanisa langu. Kama unasema una kanisa lako, ndio maana kuna mauzauza mengi. Ndio maana kwenye kwaya wanajazana mimba. Ndio maana mkienda kushuhudia huko mmepanga na mnaenda huduma, mkirudi huko mnasikia vurugu nyumbani. Kwa sababu la kwake anasema analijenga yeye, sio wewe. Alafu anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga fungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Angalia hapa. Kuna mambo yanatendeka hapa, lakini mwitikio unakuwa huko mbinguni. Kwamba there is a connection, kuna uhusiano kati ya hapa na mbinguni. Bishop alipokuwa anazungumza akasema turudi katika nafasi zetu tuliokuwa. Sasa naomba niulize swali. Hii ni mwalimu, si tuko darasani? Nafasi yako unaijua? Maana huwezi kurudi mahali ambapo hupajui. Unarudi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwenye nafasi yako. Biblia inasema ukisha muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, nafasi yako inajulikana already. Anasema it's a predetermined. Huna haja ya kuihangaikia. Huku duniani nafasi yako inategemea una elimu kiasi gani, una mshiko kiasi gani, una nafasi gani katika jamii, ushawishi wako katika jamii ukoje. Lakini kwa Mungu ukiokoka tu nafasi yako inajulikana. Sasa huhitaji kupigana, huhitaji kushindana, ni wewe tu uijue. Sasa ni ipi? Biblia inasema hata tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi zetu. Efeso 2:5 na 6. Kama unaweza kuiproject, unaweza kuiproject. Anasema lakini Mungu alitufufua pamoja na nani? Na Kristo. Alafu akatupeleka wapi? Akatuketisha pamoja naye. Hiyo ndo nafasi yako. Sasa tumeketishwa wapi? Wapi tulikoketishwa? Anasema juu sana, sio kidogo, juu sana, juu ya falme zote, juu ya mamlaka yote, juu ya wakuu wote, juu ya pepo, jeshi la pepo wabaya, juu, sio chini. Hapo ndipo alipotuweka. Tena anasema ametuketisha mkono wa kuume pamoja na Mungu.
That's our position. Hiyo ndio nafasi yetu. Isipokuwa tuko hapa duniani. We are posturing ourselves here. Sasa hiyo ndio nafasi yetu. Kama Biblia inasema kwamba tumeketishwa juu sana juu ya falme, mamlaka, wakuu, jeshi la pepo, hapo ndipo tulipokaa toka siku ile ulipomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Physically, kimwili huko hapa, lakini yule mtu wa ndani, yule ambaye Petro alimuona ndani ya Yesu, ameketishwa pale. Tunafanya nini pale? Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema maana kushindana kwetu sio juu ya nini? Sio nyama na damu. Maana yake hatupigani hapa. Bishop hapigani na mama, au Bishop Kiriama hapigani na Bishop Mtalitinya, wanagombania washirika. Hapo umerudi mwilini. Lakini amesema tunapigana na nani? Fungua Efeso 6:12. Nataka tuione hiyo connection ili tuweze kutambua utambulisho. Kinachotusumbua is our identity. Ni swala la utambuzi, kujitambua wewe ni nani, uhusiano wako na Mungu ukoje, mnahusianaje? Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Biblia inakiri kwamba tuko kwenye mashindano, tuko tunachoshindana nacho. Anasema tunashindana, anasema bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sikiliza, wapi? Katika ulimwengu wa roho. Why? Kwa nini? That's where we are sitting. Hapo ndipo tulipokaa. Lakini tunashindana naye, anachotafuta kwetu ni nini? Hicho kinachoshindaniwa ni nini? Anapambana na nafasi yetu kutufanya tusijue kwamba tumeketishwa pale, tuishi kana kwamba tuko hapa duniani. Naomba ipate vizuri. Tumeketishwa pale na wao wanatufuata huko huko. Kwa hiyo mambo yanapotokea hapa duniani hapa, badala ya kureact yanavyojitokeza kwa kuvaa sura za watu, tunatakiwa turudi pale pale rohoni kwenye nafasi yetu. Ndipo tunapotakiwa turudi. Lakini tumeteremka hapo, tumekuja hapa duniani, tunafanya kimwili, tunashindana. Ndio maana yale alikuwa anayataja Bishop yote hayale ni kwa sababu tumeshindwa kutambua nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika habari hii tuliyoisoma, swala la Yesu kutaka kujua wana mtambuaje. Yesu alikuwa anajijua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Alikuwa anajijua, sio kwamba alikuwa hajui. Lakini pia alitambua kwa wakati ule watu wanamuona ni mwana wa Adam, binadamu. Kwa hiyo akaanzia huko huko. Hivi watu wanavyoniona mimi mwanadamu hapa, wananionaje? Ndio akataja wale watu. Unaona? Akamwambia sasa na ninyi. Unajua unapojitambua wewe na ukamtambua yule unayemwamini, utajua pia unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alijitambulisha mwenyewe kama mwana wa Adam, japo alikuwa ni mwana wa Mungu. Alifahamu kwa hakika ni wapi anapopaswa kuwa. Kama wewe na mimi tunavyopaswa kujua nafasi yetu ni wapi. Wapi? Huko rohoni. Alikuwa na wazo sahihi na utambulisho kuwa yeye ni nani. Ni njia pekee ambayo tunaweza kutambua sisi ni nani ni pale tutakapofika kwenye ufahamu huu wa kujitambua wewe ni nani. Anasema ndipo tutaweza kuwa na ujasiri wa yule tunayemwamini. Tutaanza kukamilisha mambo kwa ajili ya Kristo. Tutaendeleza ufalme, tutaongezeka katika ukuaji wa kiroho, na mahali pa kuanzia ni pale tutakapotambua utambulisho wetu katika Kristo. Yesu alikuwa na haki. Haki ipi? Aliuliza watu wanasema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Yesu alijitambulisha mwenyewe, alijua utambulisho wake. Kila mmoja wetu anahitaji kuwa na utambulisho. Na kwa sababu tumeshindwa kujua utambulisho wetu, ndio maana tunatafuta, kama alivyosema Bishop, heshima kwa wanadamu. Kuna mtumishi wa Mungu usipomuita kwa vyeo vyake, uanze doctor, bishop, founder, sijui nini, usipomtaja hivyo anakwambia umekosea au hainuki. That's an identity crisis. Kuna kitu kinaitwa utambulisho na cheo. Titles. Ni vitu, identity and title ni vitu vili tofauti. Utambulisho wetu katika Kristo. Sisi hapa amejitambulisha, amesema wewe ni Kristo, ndio mpako wa mafuta. Tutafafanua Kristo manake ni nini na mwana wa Mungu ni nini, na Mungu amekusudia sisi tuhusiane naye vipi. Ili mimi kwa kweli napenda kuitwa Donald. That's my name. Ndivyo Mungu anavyonifahamu. Ukisoma katika Biblia hakuna Dr. Yesu, hakuna Profesa Luka. Sawa? Labda kama Biblia yangu ni ya tofauti na za kwenu. Labda za siku hizi inawezekana zikaanza kuwekwa Dr. Peter. Lakini nafikiri Peter asingeitwa Doctor kwa sababu alikuwa mvuvi. Bora Paulo angeitwa Dr. Paulo kwa sababu alikuwa ni msomi wa hali ya juu. Lakini angalia hawa watu. Petro, kama alivyosema Bishop, alipokuwa anaandika katika waraka wake wa 4, anasema nawasihi wazee walioko wenu. Kwa Kiingereza anasema elders. Wazee ni elders. Na elders tafsiri yake ni wababa wa kiroho, wale wanaomjua yeye aliye tangu mwanzo. Hao ndio wanaitwa wababa. Ndio hao sasa wanaotunza hizo mila na desturi. Akawaambia, hakuwaambia mimi mtume. Alisema mimi mzee mwenzenu. Sasa sisi tunatoka wapi? Unaona jamaa anavyotuchezea, anatukosesha kufahamu identity, utambulisho wetu. Anasema hii havijitambui hivyo, ona vinapigana tu. Kila mtu anataka kuwa mkubwa. Nikwambie tatizo la title au cheo, ukiondoka imeishia hapa. Lakini Biblia inasema ukiwa mwana, we ni nani? Mrithi. Baki na cheo chako cha akinani nani huko, chief prophet, lakini huna urithi. What does it help you? Inakusaidia nini? Mwana wa Mungu. Anasema na kwa kuwa umekuwa mwana, wewe si ni mrithi? Bwana Yesu asifiwe. Tunarithi nini sasa hata hivyo? Ndio. Alafu anasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tufike mahali usipojitambua wewe ni nani katika Kristo, utapata tabu mno.
Utapata tabu mno. Na kwa hizi siku ambazo nitakuwepo hapa, kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu nitastiki hapo. Swala hili la kanisa, kanisa inabidi lifafanuliwe upya. Kanisa ni nini? Kanisa ni la nani? Na kwa nini limekuwepo? Na hata hivyo, kwa nini wewe unatumika kanisani? Kwa nini aidha ni mchungaji, ni askofu, vyovyote, kwa nini? Kwa nini? Hivi ukikaa ukitafakari, ukijiuliza, hivi kwa nini nafanya hichi ninachokifanya katika kanisa? Una majibu? Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa Efeso alisema kila mmoja wetu, alafu ulipokuwa unasoma pale nilikuwa nimefungua ndo naangalia hapo. Ile Efeso 4. Na mistari ile aliyoisoma yote. Anasema yeye aliyeshuka ndio yeye paa. Na anasema na alipokuwa na paa aliteka, alafu akafanya nini? Akatoa vipawa kwa wanadamu. Alikuwa anateka nini? Alikuwa anateka mtekaji aliyekuwa anateka watu wanashindwa kujitambua wao ni nani, wako kwenye nafasi gani, akawateka. Kwa hiyo hawezi kuzuia tena, akawapa watu vipawa. Na anasema alipanda juu sana ili nini? Anasema avijaze vitu vyote. Vitu vyote ni pamoja na wewe na mimi kama unaamini. Alafu anasema alafu kila mtu alimpa kiasi. Nisikilize hili. Sijui aweke pale tusome hapo pamoja. Efeso 4. Nenda anzia mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu, kila mmoja manake ni nini? Si ni pamoja na wewe na mimi? Kuna aliyeachwa hapo? Anasema alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Biblia ya Kiingereza anasema alipewa a certain measure. Not all measure, a certain. Kipimo fulani. Utimilifu wote wa Mungu uko ndani ya Kristo wote. Lakini utimilifu wa Kristo uko ndani ya watumishi wake, kila mmoja akamepewa nini? Sehemu yake. Mstari wa 8. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Endelea. 9. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sivyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? 10. Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Na katika kupaa kwake juu ya mbingu zote alipaa pamoja na Donald. Sijui kwa upande wako, lakini kwa mimi alipaa pamoja na mimi. Ndicho neno linachoniambia. Alafu akafanyaje? 11. Naye alitoa wengine, sio wote, wengine kuwa mitume. Sio kila mtu ni mtume. Sio kila mtu. Naomba niulize swali. Wangapi wanafahamu maana mtume? Lakini wangapi tunajiita mitume? Kwa sababu kuna kuwa mtume na kuna kujiita mtume. Mtume ni nani?
Kuna mtu alisema anajua maana mtume. Mbona umeshusha tena mikono? Aha. Aha. Sasa mimi niko darasani, kwa dakika zangu sio issue. Fred, hebu nipe maana ya mtume. Mimi sijauliza kazi. Nimeuliza ni nani? Au nini maana yake? Asante kwa mchango. Nani mwingine? Wewe sikupi. Hawa hapa si wapi? Walimu wenzangu si wapi? Nataka wanafunzi. Mpe huyo hapo. Huyo huyo.
Mtume ni aliyetumwa.
Pigie makofi. Lakini naomba usikae. Simama. Katumwa na nani?
Mtume anaweza akawa ametumwa na Mungu au ametumwa na shetani au ametumwa na wanadamu, yote inaweza ikawa.
Safi kabisa. Mpigie makofi. Ni kweli amepata. Sasa naomba nikuongezee katika fafanuzi yako kuokoa muda. Kweli mtume ni mtu aliyetumwa. Kwanza neno ili neno mtume ni neno la kijeshi. It's a military term. Nisikilize kwa makini. Ni neno la kijeshi. Inaitwa apostolos. Na hili neno ni la kijeshi kwa sababu gani? Ni kikosi cha kijeshi kinachoandaliwa na nchi husika, kikiandaliwa na jeshi la huko kwa lengo la kukituma hicho kikosi kwenda kuvamia himaya nyingine kwa lengo la kuifanya hiyo himaya kuwa koloni la wale waliolituma. Umeelewa hiyo? Narudia. Mtume ni neno la kijeshi likimaanisha ni kikosi cha kijeshi kilichoandaliwa na nchi husika au koloni husika, kikafundishwa, kikaandaliwa, kikawezeshwa, kikatumwa kwenye koloni au himaya nyingine kwenda kwenye hilo koloni kwa lengo la kulifanya lile koloni kuwa koloni la wale waliotuma kile kikosi. Tumeelewana? Sasa amesema ametanguliza mitume. Mitume ni jeshi la mbinguni, ni kikosi cha jeshi la Mungu kilichoandaliwa na Mungu mwenyewe chini ya Yesu Kristo, akakituma kiije hapa duniani, kiende kikavamie kambi au ufalme wa shetani na kugeuza ule ufalme kuwa ufalme wa Mungu. That's the mandate. Na wanakuwa na tunaita ni neema ya kutawala, governmental grace. Na ndio Biblia inasema Mungu ameweka utaratibu huu ndani ya kanisa. Tutarudi pale, naomba niwekee Korinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Sikiliza. Anasema na Mungu. Nani huyo? Mungu amefanya nini? Ameweka. Sio wote, wengine amewaweka wapi? Katika kanisa. Mungu ameweka wengine katika kanisa. Mungu anaweka. Anasema wa kwanza mtume, wa pili nabii, wa tatu walimu. Hakusema wanne, anasema kisha muujiza. Exactly. Lakini hawa Anasema kwa nini mtume kwanza? They have the governmental grace. Wao ndio wanaoweka order. Wao ndio wanaoweka utaratibu na wao ndio wanaoleta fundisho. Wale ndio wajenzi. Kwa sababu wamepokea blueprint kutoka kwa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo wakipita, ndio maana Biblia inasema wale walidumu katika fundisho la mitume ambalo ni fundisho la Kristo. Walidumu. Bishop alikuwa anazungumza habari ya utamaduni wa ufalme. Ufalme wote una utamaduni. Na utamaduni wa ufalme wa Mungu uko obvious. Anasema utamaduni wa ufalme ni kwanza, anasema kwanza walidumu, sio walibipu, walidumu katika fundisho la mitume. Number 2, culture of the kingdom. Utamaduni unakuwaje utamaduni? Nani anaweza ka define culture hapa? Au utamaduni? Ni kitu kinachofanyika mara kwa mara. Culture ina frame watu wanavyowaza, wanavyoishi, wanaposema, kila kitu. Ndo kazi, na ufahamu wao unakuwa framed na huo utamaduni. Kwa hiyo anasema hawa walidumu katika fundisho. So number 1, fundisho ndio kitu cha kwanza, the doctrine, neno la Mungu. Kama alivyoweka wengine wa kwanza mitume, basi na katika culture cha kwanza ni fundisho. Kwa sababu fundisho linatengeneza fikra, litakutengeneza unavyowaza, litakutengeneza unavyo, na unaishi kulingana unavyowaza. Kwa sababu Biblia inasema awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili, baada ya fundisho la mitume, anasema ni nini? Kumbe nimetaja kwingine. Oh, hiyo tunaifahamu. Ni Matendo 2:47. Si ndio? Walidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika ushirika. Fellowship. That is a culture. Kushirikiana mara kwa mara, kuwa na ushirika ni utamaduni, walidumu. Sio kubipu. Leo upo, kesho haupo. Mtondogo haupo. Lakini cha tatu, walimega mkate nyumba kwa nyumba. Sasa naomba nifafanue kidogo hapo, tusije tukafikiri ni boflo. Sio mkate boflo. Mkate katika neno la Mungu ni alama ya neno la Mungu. Walimega, sio walimegewa, walimega. Kwa hiyo kila mtu ana mega, yani ana share kile ambacho Mungu amempa. Sio mtu mmoja anakuwa hapo tu. Kwa sababu tunaogopa kupinduliwa. Tutakapokuja kuangalia huyu aliyesema analijenga kanisa, tutaangalia alijengaje. Kanisa linajengwaje? Lina pattern yake. Hatuwezi kujenga tunavyotaka. No, lina pattern. Bwana Yesu asifiwe. Lina utaratibu wake. Huko amesema hakuna msingi mwingine, msingi ushawekwa already. Anasema Yesu Kristo ndio msingi, tena ni jiwe kuu la pembeni. Sisi wengine anasema ni mawe yaliyo hai. Tunajengwa pamoja, sio not individually. Hatujengwi mmoja mmoja, tunajengwa pamoja. Kwa lengo gani? Anasema tuweze kuwa maskani ya Roho, ili Mungu aweze kuishi katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajengwa kwa pamoja. Kwa hiyo tunapokutana, ndio maana anasema kila mtu alipewa kiasi cha neema, kila mtu. Na neema, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, neema ina kazi mbili kubwa. Number 1 ni ya kukufanya uwe kama Mungu anavyotaka uwe, kwa sababu huwezi mwenyewe. Namba 2 ni kukufanya ufanye kile ambacho Mungu anataka ufanye.
Huwezi, utawezea wapi? Paulo alisema niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Why? Paulo alikuwa anapinga wale waliookoka. Alikuwa anawaua na akafurahi kwa kuwaua. Akasema nimefanya kazi ya Mungu. Because of the mindset aliyokuwa nayo. Mpaka Mungu alipoingilia kati. Akasema sina, yani historia inani disqualify. Sina sifa ya kuwa mtume. Sina. Nani hapa alikuwa na hata okay, wewe ni mchungaji, ni apostle, vyovyote. Hiyo sifa ulikuwa nayo? Ulikuwa unafaa kweli? No. Hakuna ambaye alikuwa anafaa. Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo Paulo akagundua kabisa. Hivi una habari kuna watu ukienda kuambia waliokujua hapo nyuma, ukiwaambia umeokoka sasa hivi na wewe ni mchungaji, watakataa. Mimi nakumbuka kuna mmoja wakati tunasoma shule ikiwa form 6. Alikuwa ameokoka, ananishuhudia habari ya kuokoka. Namuuliza kuokoka ndio nini? Alafu kilichoniuzi, wokovu wa zamani ulikuwa hautii moyo. Watu walikuwa na washamba washamba. Kuswaki hawaswaki. Huko akicheka hivi unakuta huku kwekundu, njano, anavaa ovyo ovyo. Walifikiri utakatifu ni kuwa ovyo. We, hapana, sio. That's a wrong concept. Sasa tukamaliza, tumeachana kabla ya mimi kuokoka. Baada ya miaka mingi yeye aliendelea, akaja kuwa principal wa chuo cha waliotoka Mwanza wanaweza kumfahamu, alikuwa principal wa chuo cha PAG, ni schoolmate wangu, sasa hivi yuko Dar es Salaam, ndio chief secretary wao sasa hivi. Tukakutana, akashangaa, na wewe uko huku? Nikamwambia eh. Na wewe umeokoka? Nikamwambia sasa ulikuwa unaniombea nini na kunishuhudia nini? Kwa sababu nilikuwa mbishi, nilikuwa napenda kujua na kufahamu, nielewe vizuri. Sasa hana uwezo, nilikuwa nawauliza maswali ambayo hawezi kuyaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ushirika ni neema. Kuokoka ni neema. Hata neno la Mungu linasema neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wangapi? Wote. Imefanya nini? Imefunuliwa. Is there, imeachiwa. Ila ina kazi. Neema ni mwalimu ndio. Amesema inatufundisha kufanya nini? Kukataa ubaya wa kila namna. Sio kasema nimeokoka kwa neema alafu naishi vile vile ubadiliki. Inakufundisha kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia inatupa kufanya kile ambacho Mungu Paulo akasema si mimi tena ninayefanya, bali ni neema ya Mungu ndani yangu, na hiyo neema sikuipokea bure, nalifanya kazi kupita wote. Alafu akasema si mimi, ni ile neema. Kwa hiyo ukiona hata kama unastawi katika mambo yako, katika huduma, kwa onyo lile tulilopewa mwanzo, usije ukainuka ukafikiri ni wewe, ukataka uanze kuabudiwa badala ya aliyekufanikisha na kukustawisha. Umetangaza mgogoro naye, umetangaza na mgogoro na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne katika utamaduni, nimesema tunapokuja darasani manake tunaweka mambo sawa. Let number 1 be number 1. Number 2 iwe number 2. Kumbuka amesema wao ndio wanaoweka utaratibu. Namba 4 ni nini katika utamaduni? Anasema prayers na maombi. Fundisho, ushirika, kumega mkate na maombi. Ndio utaratibu. Ndio pattern tumeachiwa na kanisa la kwanza. Ndio pattern walioiacha.
Kama alivyosema anajenga, anajua namna anavyojenga. Naomba niulize swali. Je, tunadumu katika fundisho la Kristo au tumechakachua siku hizi? Siku hizi ukihubiri what? Makanisa siku hizi yako tayari, fanya mambo mengi, burudani, entertainment, mbwembwe zote. Ikifika kwenye neno 20, ukionekana ni wa kiroho sana maybe 40. Alafu ukishazidisha zile saa zilizopangwa, they are no longer listening, wanaangalia muda. Hawaongozi na roho wala neno, wanaongozwa na muda. Tunajali muda zaidi kuliko kumjali anayesema na maisha yetu. Lakini mambo mengine yote, tena neno linakuja kutolewa mwishoni wakati watu wameshachoka sana. Kwanza tunatofautiana uchezaji wetu, lakini kuna wengine hawana tofauti na wanavyocheza huko duniani. Hakuna tofauti, huwezi kutofautisha. Tafikiri akina Diamond wamerudi makanisani. Basi angalau tucheze katika roho, mwilini. Sasa unacheza huko, unaamsha watu tamaa huko, mtoka huko nje ndio mnaenda kuyafanya yale mlioamshana kule. Eti tulikuwa kwenye uwepo. Uwepo wa namna gani? Halafu akishatoka hapo zinakuja programu nyingi za matangazo. Mwishoni mtu, alafu na siku hizi wakiingia unakuta wanachati, wanajifanya wanasoma neno kwenye Biblia, kwenye simu zao. Wanachati kama kawaida. There is no longer hofu ya Mungu. Imefikia hapo. Sasa ikifika kwenye neno, dakika chache tena zile za motivational, kumtiatia moyo na nini na nini, basi tumemaliza, tunaondoka. Ushirika, lini tumefanya ushirika? Au tukishakutana kanisani hapa mpaka Jumapili ijayo. No fellowship. Tutakuwaje? Unajua tunapo fellowship ndipo tunapomeagiana zile neema. Neema sio kwa ajili yako wewe. Neema ni kwa ajili ya mtu mwingine. Alafu unapokea kwa mtu mwingine ile neema yake. Kwa hiyo tunapoacha kufellowship hatutendeani haki. Hata kwa upande wa wachungaji, sijui mna utaratibu gani huku Moshi? Si Dar es Salaam kule kila mwezi tunakutana wachungaji. Muulize Mariam, anajua hiyo. Tunaongea vitu ambavyo ni vinatustahili. Kujengana, kuambiana kweli. Kama unaenda ndivyo sivyo, tunakwambia mzee, acha kumsaidia Mungu. Hivi ngoja niulize watu wa Mungu. Mungu amechoka kiasi kwamba anatakiwa asaidiwe na maji? Halafu unajua maji katika neno la Mungu ni nini? Ni neno. Haya, unauza mafuta. Unajua mafuta ni nini kwenye neno la Mungu? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unauza neno la Mungu na unauza Roho Mtakatifu. Alafu unajua haya mambo yanafanya nini? Yanamtengeneza mtu haombi, ana mafuta yake, akisikia kitu huko anaanza kujimiminia. Sikiliza nikwambie, ni sawa na mtu anaumwa malaria. Badala ya kunywa zile dawa, anasaga anaoga, eti anataka apone. Anasaga anaoga. Hivi wale malaria watakufa? Neno linatakiwa liingie kwenye roho yako. Na Roho Mtakatifu anatakiwa akae ndani yako. Heki, yani jamani, yani Mungu atusaidie. Hao tuwaite ni mitume wa Mungu au wamejituma wenyewe? Sasa wamejikuta hawana, alafu hawana mafuta, hawana upako, hawana neema. Sasa wafanye nini kuaminisha watu kwamba Mungu yuko na wao? Lazima feki miujiza. Kwanza naomba nikataze hapa, ni mimi lakini sio Roho Mtakatifu. Swala la kumwambia mtu njoo upokee muujiza wako, wacha.
Kwa sababu muujiza wowote ambao Mungu anaufanya, it has a message behind. Una ujumbe nyuma yake. Alafu Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sio waamini watazisaka ishara ziko wapi. It has been vice versa. Imekuwa ni kinyume. Kwa nini nasema acha kumwambia mtu aje apokee muujiza? Mwambie njoo akutane na mtenda muujiza. Sawa eh? Why? Niulize swali. Yesu aligeuza mikate mitano na samaki wakala watu 5,000. Si ndio? Wakati alipokuwa pale kisimani na yule mwanamke, wanafunzi wake walienda wapi? Kwa nini walienda kununua wakati ana uwezo wa kunani? Ask yourself. Sikiliza. Wale watu baada ya kushibishwa walianza kumsaka Yesu. Sasa ya kusota ni nini? Maisha si ndo haya bwana? Sasa walipomwendea akamwambia, sikiliza, nyinyi mnanitafuta kwa sababu mlikula mkate mkashiba. Sio kwamba mnatambua mimi ni nani. Mimi ndio mkate wa uzima ulioshuka kutoka juu mbinguni. Ile ilikuwa ni ya kuwasaidia muelewe. Akawaambia, msikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali kinachodumu hata milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Naomba niulize swali la pili. Je, Yesu alitembea juu ya maji? Lakini kwenye safari zake alikuwa anatumia nini? Ya nani? Sasa kwa nini asisimame juu ya maji afu akaanza kuhubiri? Naomba niulize tu. Yes. Unajua Mungu, unajua kuna kitu kinachoitwa spiritual intelligence. Na hiyo ndio moja ya kazi ya Roho Mtakatifu anayokuja kufanya katika maisha yetu. Anakuja kutupa a spiritual intelligence. Tuachane na fikra kwamba Roho Mtakatifu amekuja ili tunene kwa lugha tu. No. Mungu akinipa neema, nitakuonyesha kitu ambacho Roho Mtakatifu amekuja kukifanya, na ndio kitu tunachotakiwa tukione ndani ya kanisa. Hii mihemko inayotudanganya, tunaombea ujazo. Kumbe mtakumbuka ya kwake huko. Lakini ukiangalia ndani ya kanisa there is no spirit of excellence. Ukiangalia ndani ya kanisa hakuna wabunifu. Ukiangalia ndani ya kanisa mashauri madogo tu yanasumbua watu. Lakini anasema Roho Mtakatifu anakuja na package ya Roho wa Mungu, anakuja na uweza, anakuja na maarifa, anakuja na hekima, anakuja na uweza, anakuja na ufunuo na roho ya kumcha Mungu. Hayo ndio package. Lazima tumwangalie Roho Mtakatifu kwa utimilifu wake. Tusimpime tu kwa kunena kwa lugha. Halafu tunafanya watu ndio maana hata watu huko duniani ukiwaambia habari ya kuokoa hataki. Hatujui kuplani mambo yetu. Hatuna ubora katikati yetu. Unafikiri watu watakuja? Tutaishia mama ntilie na wasichana wa kazi na nani, hao ndio watakao kuja. They want to see substance. Narudia, watu wanakuja kufuata neema na kini. Siku hizi wanasoma kwenye mtandao. Hiyo ni information. We don't need to give people information. You need to give them revelation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha tusicheze na kanisa. Hilo sio kanisa. Hebu soma Efeso 3 mstari wa 10. Tuone ambacho Mungu ametupa tukifanye na tunachokifanya. Ili sasa kwa njia ya kanisa, kwa njia ya nini? Ya kanisa, ndio utaelewa kwa nini Yesu alilifia kanisa.
Alikuja hapa duniani kufanya nini? Anajenga kanisa la kwake. Yeye ndiye mjenzi. Ramani ni ya kwake. Unafahamu? Ramani ni ya kwake. Yeye ndiye mbunifu. Yeye ndiye mmiliki. Anajua materials za kutumia la kwake. Anasema hilo kanisa lake analolijenga yeye. Anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini sasa hilo kanisa kazi yake, anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu. Kwanza hekima ya Mungu ikoje? Iliyo na namna nyingi, ijulikane na nani? Falme na nini? Na mamlaka. Wapi? Lakini yetu sisi tunashindana hapa. Why? Katika ulimwengu wa roho. That's where we are seated. Hapo ndipo tulipoketishwa na hapo ndipo tunapodhihirishia hivyo, kwa sababu hata haya mengine tunayoyaona maovu yanayotokea hapa duniani, it happened there, yanaandaliwa huko. Ndio maana Mungu alimwambia Yohana, anasema aliona mlango umefunguka mbinguni, kwa maana kwenye ulimwengu wa roho. Akamwambia panda, njoo, njoo uone mambo ambayo yanaandaliwa from the source, from the original, kutoka kwenye chanzo, kwenye asili ambayo yanatakiwa yafanyike kule. Akamwambia njoo upande, lakini alikuwa na uwezo wa kupanda. Anasema he was caught, alichukuliwa, alihitaji msaada, akaingia. Anasema alipoona anasema kwanza aliona kiti cha enzi, alafu kimezungukwa na wazee 24, alafu na wenye uhai wanne, alafu katikati ya kiti amekaa, na yule aliyekaa pale alikuwa na kitabu mkononi kimeandikwa nje na ndani. Swali likaulizwa, nani anastahili kwenda kukichukua? Number 1. Number 2, kukifungua. 3, kuvunja mihuri yake. Hakuonekana. Yohana anasema alilia sana. Asema yule aliyesema naye, mzee mmoja tunza ibada na nini, akamwambia wewe tulia dogo. Akamwambia usilie. Akamwambia kwa sababu yuko simba wa kabila la Yuda ambaye amechinjwa, anastahili kufungua. Sikiliza, anasema wale wazee wanne walikuwa nani na nani? Anasema alikuwepo simba. Simba kazi yake ni nini? Ananguruma, si ndio? Anawakilisha mfalme, anawakilisha utawala. Lakini pembeni ya simba kuna nani? Ng'ombe. Sio tai. Tai ni wanne. Ox. Ox ni nini? Fahari, dume. Hivi dume la ng'ombe fahari ile linafanya nini? Lina nguvu lakini linafanya nini? Si ndo analifungia lile nani, wanaanza kukotona, linalima. Linabeba mzigo wa jembe, analima. Inawakilisha huduma, service. Ili ustahili. Of course you are a king, that's your position, lakini lazima uwe tayari kutumika. Usije ukanguruma tu, najua mimi ndio mkubwa hapa. Unatuma tu, unaagizia, kama alivyosema Bishop, wa kwanza kwenye maombi, wa kwanza kwenye neno, wa kwanza kwenye utoaji. Unaonyesha kwa mfano. Lakini palikuwa na mtu yule mwenye uhai wanne alikuwa na sura ya binadamu, yeye awezaye kufikiri, reason as a human being. Alafu ndo anasema yule wanne ni nani? Tai. Tai maana yake nini? Yeye anayeweza, unajua tai anapaa juu kuliko ndege wengine, ana vision. Inaonyesha wale wanaoongozwa kwa Roho wa Mungu. Huyo anasema yule Alikuwa katikati. Huyo mwanakondoo aliyechinjwa alikuwa katikati ya hao wazee 24, alikuwa katikati ya hao wenye uhai wanne, kwa maana kwamba asili ya huyo mwanakondoo aliyechinjwa ilikuwa ndani yao. Kwa hiyo Yohana alipoambiwa kwamba kuna simba, kwa hiyo akageuka, anatarajia kuona nani? Simba. Lakini alichokiona ni nini? Aliona mwanakondoo aliyechinjwa. Ndiyo, ni mfalme, lakini alijinyenyekesha. Kuna mambo mengine tunataka kuyajifunza na kuyajua, mambo ya ndani ya kina yanayohusu neno la Mungu. Ukiliendea kama simba utachemka. Ukiliendea kama fahari utachemka. Huta qualify kutoa kitabu. Huta qualify kukifungua. Huta qualify kuvunja. Mihuri ilikuwa mingapi? 7. Roho 7 za Mungu. Lakini unatakiwa uendeje? Kama mwanakondoo. Lazima ujinyenyekeshe. Ukiliendea neno la Mungu unatafuta hapo andiko la kwenda kumlima mtu, upati. Lakini ukitafuta kwamba unataka kumjua vizuri, anajifunua kwako. Bishop wetu alichokuambia Mungu ni kweli. Muulize daktari jana nilimwambia. Nikamwambia kitu ambacho Mungu ameniambia pia kwa kutumia mfano wa Martha na Mariamu. People are busy na mambo ya Mungu except him. Yani watumishi wengi wako busy na huduma kuliko na mwenye huduma. Sasa ikiisha sitajua, naomba uniambie kama zimeisha 10. Nimepewa bonus. Pigie makofi, ameniongezea bonus angalau. Kwa hiyo Mungu ni kweli alichokuambia. Busy. Nasikiza niwaambie watu wa Mungu, kama huna muda wa kutulia kwenye neno la Mungu, sahau kumuona Mungu. Sahau. Ndiko alikojificha. Sio kwenye mapango. Ukienda kwenye pango ukakaa huko siku 40 hujabebana na Biblia yako, utakuja huko na roho zingine. I'm telling you. Alafu nyie watu wa Mungu, mbona tunajifanya sisi ni wa kiroho kuliko Yesu mwenyewe? Naomba niulize swali. Yesu alifunga siku 40 mara ngapi? Hii ratiba yetu kila mwaka umetoa wapi? Let us not be emotional. Acha Roho atuongoze. Tumepewa huyu Roho kwa kazi hiyo. Hatujitambui. Understand your identity. Tambua utambulisho wako. Kwanza, suala la Roho Mtakatifu sio wazo la kibinadamu. Ni mpango wa Mungu. Yesu ndiye aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia mimi naondoka, lakini sitawaacha yatima. Which means alivyokuwa nao, kwa sababu ya presence yake na kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndani yake, walikuwa covered. Walikuwa wamefunikwa na Roho wa Kristo ndani yake. Lakini sasa anaondoka. Akasema nikiondoka mtakuwa yatima, na mimi sitaki muwe yatima. Ngoja nitamuomba Baba awape mwingine. Mwingine maana yake, alafu tunafikiria Roho Mtakatifu ni nguvu. Tunamkosea adabu. Roho Mtakatifu is a person. He has personality, he has feelings, he can reason, ana logic. Ndio maana anaweza kahuzunika. Na ndio maana anaweza kaondoka. We need to change our mindset. Tumefikiri ni mafuta kama umeweka kwenye gari, likienda unafika mahali unaongeza. Ukifikia hatua hiyo, na huwezi kumjua Roho Mtakatifu kama hutulii kwenye neno. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kujazwa neno la Mungu. Hata Yesu alisema maneno ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo kwa kadri unavyojifunza neno la Mungu, unaminstall, unamwekeza Roho Mtakatifu ndani yako.
Paulo alisema namuomba Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo. Ili nini? Huo ufunuo utusaidie kumjua Mungu exactly vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaporudi kesho tutaendelea. Ujenzi huu unajengwaje? Anajengaje? Tupate kujenga pamoja naye. Yeye ndiye anayetujenga. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu, ninakushukuru. Ninalitukuza jina lako. Asante kwa sababu unasema na maisha yetu. Wewe Bwana uliyesema nuru itang'aa gizani na giza haitaliweza, ndiwe unayeng'aa katika mioyo yetu e Bwana, kwa maana ya kwamba giza liko katika mioyo yetu, na neno lako ni nuru, neno lako ni taa. Asante e Bwana, kwa kuwa nuru ni ufahamu, giza ni ujinga. Ujinga unaondolewa na maarifa na ufahamu, na umetupa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi hiyo, ili atusaidie tuweze kukujua vile ulivyo. Maana neno lako linasema, e Bwana, vile ulivyo ndivyo tulivyo. Imekupendeza kutuweka hapa duniani. Umesema mbingu ni kiti chako cha enzi, umekiweka. Imekupendeza Bwana kujihifadhi katika mbingu zako. Umejifunika na mbingu zako e Bwana. Umejificha katika mbingu zako, lakini ukasema duniani umeweka miguu yako, kwa maana ya kwamba uko tayari kutembea, uko tayari kutenda, uko tayari kujidhihirisha hapa Bwana. Natazama, ndio kwa sababu ulimleta Kristo Yesu duniani. Ndio maana alipokuja akasema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Natazama, ametufanya tuwe wana, ili wanapotuona wakuone wewe Bwana, walione pendo lako, waone ukuu wako, waone uzima wako, waone na neema yako. Hatuwezi wenyewe, ulijua na umesema pasipo wewe sisi hatuwezi, lakini kwa Roho Mtakatifu wako tutaweza. Ulimwambia Zakaria, amwambie Zerubabeli, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wako e Bwana. Tunakushukuru Roho Mtakatifu uliyetolewa kwa ajili yetu. Usituache, usituache, tusaidie turejee, tusaidie turejee kwenye nafasi zetu, turejee katika utambulisho wetu, tukae pale ulipotuweka. Umetuketisha na Kristo Bwana. Asante kwa kuwa Mungu unatenda kazi pamoja na wale wapendao, ukiwa na sehemu yako na sisi hapa duniani. Naliweka neno hili mikononi mwako e Bwana, hebu likafunike roho zetu e Bwana, kwa jina la Yesu. Uhimidiwe na kutukuza katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, na kanisa liseme amen.